Na mtazamaji, naingia sasa kwenye jengo la MOROCCO SQUARE, mradi mkubwa kabisa unaotekelezwa na SHIRIKA la NYUMBA la Taifa. Habari zenu, mnaendeleaje? Haya. Na mtazamaji, hapa nilipo ni moja kati ya zile towers mbili. SHIRIKA la NYUMBA la Taifa limejenga jengo la MOROCCO SQUARE ambalo lina towers nne, majengo manne katika msingi mmoja. Mita za mraba 110,000 zimetumika kujenga jengo hili kubwa na la kimkakati. Thamani ya jengo hilo ni shilingi bilioni 137.5. Tunapozungumzia mega projects hapa Tanzania, basi hii ni moja kati ya mega projects ambazo zimefanywa na shirika lako la NYUMBA la Taifa. Moja ya facilities ambazo zitakufanya wewe utembee katika jengo hili la MOROCCO SQUARE ni hii hapa niliyoko. Situmii miguu, napelekwa tu kwa taratibu kama unavyoona. Basi njoo ufuatane nami katika floor hii ya kwanza katika jengo hili. Kama unavyoona mbele yangu, tayari maandalizi yameshapamba moto. Hapa ni maduka na ofisi mbalimbali zinakwenda kuwepo mahala hapa. Moja kati ya ofisi zilizopo katika jengo hili ni shirika kubwa la ndege duniani, Qatar Airways, lakini kuna wawekezaji wazalendo na wenyewe wapo katika jengo hili. Tunapozungumzia kwamba huu ni mradi mkubwa, tunamaanisha hii ni sehemu kati ya magorofa manne ama majengo manne yaliyopo katika mradi huu wa MOROCCO SQUARE. Jengo hili ni kwa ajili ya ofisi pamoja na shughuli nyingine ikiwemo maduka. Majengo mengine mawili kule ni kwa ajili ya hoteli kama unavyoona hapo, na jengo lingine mahususi kwa ajili ya makazi. SHIRIKA lako la NYUMBA la Taifa linatekeleza miradi mikubwa na ya kimkakati. Nikukumbushe tu, MOROCCO SQUARE ni moja kati ya miradi iliyokwama ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akaona hapana, mradi mkubwa kama huu hauwezi kukwama, akaliruhusu SHIRIKA lako la NYUMBA la Taifa kukopa ili kuweza kukamilisha mradi huu, na mradi umekamilika kama unavyoona. Tuko ndani ya jengo la MOROCCO SQUARE kama nilivyokuambia awali, na sasa naingia katika moja ya maduka ambayo tayari yameshafunguliwa mahala hapa.
Habari yako mheshimiwa?
Salama, salama bwana.
Karibu sana.
Asante. Naambiwa nyinyi ni Smart Home Automation.
Yes.
Smart Home Automation.
Hapa ndo penyewe.
Aha.
Karibu kiti.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Hebu niambie Smart Home Automation maana yake ni nini?
Smart home automation hiyo tunasema ni lugha ya kigeni kidogo, lakini kwa sisi tunasema unaifanya, yani ni kufanya nyumba yako iwe ya kisasa zaidi.
Ndio.
Yani vitu vyako unavyovioperate vifanye sio kwa kizamani tuseme kutumia mikono.
Tumia mikono.
Unaweza ukawa unatumia simu yako kuoperate vitu vyako vya hapo nyumbani kama kuzima taa, kufungua mlango, kuwasha, kufungua mapazia, ukawa unatumia kwa kutumia simu yako kwenye applications zilizo kwenye simu ukaweza kuoperate hivyo vitu vyote.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi niko Mwanza, nyumba yangu iko Dar es Salaam, ninaweza nikafunga geti na kufungua geti au kufunga pazia au kufanya vitu vingine nikiwa huko?
Ndio. Yes. Ni program tu unaiwekea kwenye simu yako, una uwezo wa kuoperate hivyo vitu ukiwa mbali na nyumba yako. Unaweza wa kuzima taa, kufunga mapazia, kujua kinachoendelea pale kwa kutumia kamera zilizopo. Una uwezo wa kuzungumza na watu walioko pale kwa kutumia kamera iliyopo nyumbani kwako. Una uwezo wa kujua kwamba sasa hivi kuna watu wanazunguka zunguka sana pale. Yes, kwa sababu hizi tunasema smart home automation, tuna baadhi ya products ambazo ukiifunga nyumbani kwako, kama kuna watu wana move sana pale hivi wanatembea tembea sana, itakwambia. Lakini pia kupitia zile kamera ambazo unaweza ukafunga pale nyumbani kwako, zinakuwa alert kwamba kuna vitu vinaendelea hapa, hebu jaribu kuangalia, je, ni usalama upo au hapana.
Kuna kitu kimoja kwamba kuna ile mitazamo kwamba vitu kama hivi pengine ni vya watu wa maisha ya juu sana.
Ndio.
Ili likoje kwa Watanzania ambao wana kipato cha kati hata cha chini?
Okay. Hivi vitu vina wafaa kwa watu hata kama ni mtu wa kipato cha chini, kwa sababu gharama zake sio gharama za juu sana kama watu wanavyodhani kwamba hapa lazima niwe na mabilioni ndio niweke hivi vitu. Hapana, ni kipato cha kawaida. Umeamua tu kujenga nyumba yako, ifanye iwe smart, usiogope kuja kuulizia vitu kwamba hivi vitu vitakuwaje.
Gharama ni ya kawaida sana, hata kuwekewa, kununua na pamoja na kuwekewa pale nyumbani kwako, hata kwenye matumizi yake ni simple sana, yani tuseme ni rahisi sana kuvitumia, sio vigumu sana hadi unasema sijui nitatumiaje. Hapana, yani ni simple sana katika matumizi.
Kwenye biashara mko hapa MOROCCO SQUARE. Jengo hili jiografia yake na biashara yenu ikoje?
Tuseme jiografia yake imekaa, tuseme watu wanasema ni center, yani iko kama katikati tuseme. Manake watu wanaotoka nje huku, wanaotoka maybe airport kama watapita huku. Tuna watu wanasafiri kutoka hapa kwenda nje ya nchi, wakija wanafikia hapa.